Mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Hii hapa ni SnS, karibu tena kutazama interview nyingine. Na leo kwa mara ya kwanza, kabla sijamuintroduce ambaye niko naye hapa, of course nikukumbushe utaratibu ni ule ule kwenye sehemu ya comment hapo, niambie unatazama interview zangu ukiwa nchi gani. Tupo duniani kote na lakini tutoe pole pia kwa ndugu zetu wa Turkey pamoja na Syria kwa kile ambacho kinaendelea. Tunafahamu tetemeko limesababisha maafa makubwa sana. So tunafahamu pia kuna ndugu zetu wa Tanzania lakini wanaotufuatilia kama SnS wanaishi maeneo hayo. So poleni sana na tunaamini pengine Mwenyezi Mungu atawavusha katika kipindi hiki kigumu. So leo niko na MADELEINE, huyu ni model lakini pia ni mwanamuziki na anafanya mambo mengine nje na muziki. Vitu gani anafanya nje na hivi ambavyo nimevitaja tutavifahamu baadaye. Lakini leo nimemuita kwa sababu ya vile ambavyo nimeviona so far vinakuwa shared kwenye page yake ya Instagram, kwa maana ya vitu ambavyo anafanya vinaonekana.
Yes. Yes.
Mambo vipi?
Safi za kwako?
Niko fresh, uko sawa?
I'm so good.
Nimefurahi sana kukuona. Nilikuwa nakwambia kabla tujaanza interview hapa nikasema kwamba the way ambavyo unaonekana kwenye page yako ya Instagram, urembo wako ndo vile vile ambavyo mtu anaweza kukuona ukiwa kutana nawe live.
Oh, thank you so much. Thank you. Asante.
Unawezaje ku maintain urembo ulionao?
Kujipenda tu.
Okay.
Yeah, self-love is very important.
Kujipenda kwa maana gani? Unajipendaje wewe?
Asi kujipenda tu. Yani kujimaintain.
Unalala vizuri, unakula vizuri.
Najitahidi.
Okay.
Yeah, najitahidi.
Unafanya mazoezi
Yes, nafanya mazoezi.
every day ama ni mazoezi yale yamezuka?
At least mara mbili kwa wiki.
Okay.
Yeah.
So MADELEINE ni nani?
Okay, MADELEINE ni model. MADELEINE ni a musician. MADELEINE is a student.
Okay.
MADELEINE ni mfanyabiashara. MADELEINE ni a socialite. MADELEINE ni an influencer. And MADELEINE pia is a vixen.
Okay.
Yeah.
Unasomea nini?
Nasomea business management.
Wapi?
Spain.
Oh, so hausomi Tanzania?
Nilikuwa Spain, alafu nikaja Tanzania.
Okay.
So nasoma online right now.
Ah, okay. Spain umekaa kwa muda gani ama ni shule tu ilikupeleka huko?
Nilikaa kama miezi 7 hivi.
Okay.
Yeah.
Ushaanza kujua, ulijua kidogo Kispanish na nini?
Ah, hola tu, hola, ¿cómo estás?
Maana yake nini hizo zote?
Bien. Hola, hello, ¿cómo estás?
Okay.
How are you? Uno momento, one moment, basi.
Lugha gani inafundishiwa chuoni?
Kiingereza.
Au Kiingereza.
Yeah.
So haikuwa shida sana.
No.
Kwa kifupi umejifunza nini maisha yako, I mean kipindi chote ulichoishi Spain?
Nilipata exposure sana kwa sababu Spain ni kama a tourist destination, ni the major tourist destination duniani.
Okay. Okay.
So kuna watu wengi from different parts of the earth wanakuja kwa ajili ya vacation, masomo, kazi, etc. etc. So nilipata nafasi kukutana na watu wengi na pia kujifunza mambo mengi, which I really appreciate because sometimes it's good ku expand, unajua, your perspective.
Okay.
Yeah.
Na kwa nini labda ulienda kusoma Spain na sio pengine sehemu nyingine?
Because nilitaka sana kusoma Barcelona na pia nilipata scholarship.
Oh, Barcelona.
Kwa hiyo yeah.
Wow, unajua mimi ni shabiki wa Barcelona. Kwa ukisema Barcelona unakuwa unauteka moyo wangu. I feel like wow.
Yeah, nilipata scholarship. Kwa hiyo ndo nilipata an opportunity kwenda huko Spain because the university ipo Spain, in Barcelona.
Okay. Oh.
Yeah.
Okay. So kipi kimekufanya urudi na uendelee kusoma online ama ilikuwa ni scholarship ya muda tu?
Ilikuwa scholarship ya muda.
Okay.
Yeah.
So now unaendelea kusoma online. Level gani unasoma? Ni bachelor ama au masters?
Ni masters. Yes.
Ah, hongera sana ise.
Asante.
Una plan ya kuja kuapply unachokisomea kwenye maisha ya kawaida?
Of course, yani business skills zinakuwa applied in all aspects of life.
Okay.
Unajua kwenye negotiations, kwenye jinsi ya kujipresent, kwenye communication, kwenye time management, kwenye teamwork.
Yeah.
Kwa hiyo those are skills unaweza ukazi apply kila mahali. So those are skills of course that nataka kuzi apply.
Okay. Asili yako ni Tanzania, umetokea mkoa gani labda?
Morogoro.
Morogoro.
Yeah, mi ni Mpogoro.
Acha utani. Baba na mama wote wa Morogoro.
No, baba ni Morogoro na mamangu is from Dodoma.
Okay. Oh.
Yeah.
Kwa kuna mchanganyiko fulani vya amazing.
Yeah.
Nice. Ulijipataje ama ilitokeaje ukaingia kwenye masuala ya wanamitindo ama modeling?
Well, it's not just modeling nafanya, ni entertainment in general.
Okay.
Naimba, lakini pia na model na nafanya music videos. Nilikuwa na passion sana kwa ajili ya kuimba na kumodel since nilipokuwa mdogo. And so nilipomaliza my degree, because nilisoma degree yangu UK,
Okay.
Wait, so kumbe hujasoma tu Spain. I mean umesoma pia UK na nchi gani nyingine before tujaendelea?
Ni UK, nilisoma UK kwa ajili ya my bachelor's. Nilifanya my bachelor's in business entrepreneurship. And then nikaja hapa mwaka mmoja, nikakaa mwaka mmoja. And in that year ndo nilianza ku pursue music videos na kuimba na kumodel, kuwa an influencer nini.
Okay.
Then last year nikaenda Spain kufanya my masters, nikarudi mwezi wa 10, and then now I'm here.
Okay.
Lakini before that nilikuwa naishi hapa Dar, Tanzania.
Elimu ya sekondari yote umesomea hapa Tanzania.
Yes.
Shule gani? Wapi shout out kidogo? Walimu wako waliokufundisha.
Shout out to Genesis Schools. Na secondary nilisoma Hopak.
Okay.
Yeah.
Nice. So tuendelee kuhusiana na ulijipataje kuingia sasa kwenye hayo unayofanya entertainment in general.
Yeah, nilikuwa napenda sana mambo za entertainment na mambo ya kumodel. And so nilikuwa nafanya like hapa na pale, lakini not really seriously because obviously nilikuwa in school, and so school ilikuwa my first priority na pia ilikuwa priority ya wazazi wangu.
Yeah.
And so nilivyomaliza my bachelor's degree, nikaja hapa mwaka mmoja kwa sababu ya COVID actually, coronavirus.
Okay.
So in that year ndo nikasema kwa sababu nachukua gap year, ngoja nianze kuipursue more seriously, and that's how niliingia into these things.
Maisha yakaendelea na nini.
Yeah, exactly.
So una wimbo mmoja tu tangu umeanza.
Yes.
Unaitwa Alamba.
Yes.
Uliandika mwenyewe? Nimeona kidogo kama Kiswahili kwa kinapata, I mean, unapata shida sana kukiimba mle ndani.
Ah, wow. Okay. Basi, I guess I have to work on that kama ndo hivyo. Lakini no, sikuiandika.
Yeah.
Iliandikiwa na Tony Dreezy.
Okay.
Yeah.
Nice. So umeonekana kwenye baadhi ya videos. So far video ambazo zimetoka hivi karibuni kuna Nitongoze, kuna video ya wimbo wa HarmoNize, I mean Ibra amemshirikisha HarmoNize, sio? Lakini pia nimeona video ya Ndombolo ya Kings. Video gani nyingine nimesahau?
Kuna moja ya Mario na Tommy Flavour.
Okay, video bado haijatoka.
Audio imetoka lakini video bado haijatoka. Yeah, nakuja.
Nakuja.
Yeah. Pia kuna Ibra na Skiibii Subira.
Okay.
Kuna moja nilifanya na Flavour from Nigeria, lakini hawaku release, ilikuwa Flavour na Mbosso, because sometimes management wanaamua kuto ku release music videos for a number of reasons.
Okay.
Na which other one nilifanya? I think ni hizo tu. Yeah.
Hizi opportunity na connections za kufanya kazi na wao wasanii wakubwa ambao tumewataja zilitokeaje?
Well, actually, najua nilianza just through kupost on Instagram, and kwenye kupost pictures, najua unapata attention, and so my directors wakaanza kuni contact, na pia wasanii wana agents wao ambao wanasaidia kutafuta like models kwa ajili ya video zao, and so ilikuwa my directors pamoja na those agents who walini contact, and then mi nikasema yes, and so nikafanya.
Yeah. Okay. Experience ya kufanya kazi na wasanii hawa ikoje so far?
It was good. It was a good experience. Nilijifunza mengi sana.
Yeah.
Yeah, sikuishi hapa, kwa hiyo sikujua a lot kuhusu the entertainment industry ya Dar, ya Tanzania. And so kupata fursa ya kufanya kazi na hawa wasanii wakubwa ilikuwa a huge blessing kwangu, because nilijifunza mengi kutoka kwao.
Yeah.
Yeah.
Kwa ulivyo na nature ya wasanii wetu tunavyowajua, nataka uniambie waga inakuwaje location na nini, kwa sababu mentality ambayo ipo kwa watu wengi sana kuona mtoto wa kike kama wewe, na sio tu hivyo mrembo na nini, kuna usumbufu na vitu vingine kwa baadhi ya wasanii huwa hawataki tu kuishia kwenye kufanya kazi. Kuna sometimes wanaenda extra zaidi kuanza kuforce vitu vingine ambavyo pengine havikuwa planned. Kwako umekutana nayo hiyo?
Kuforce no. Kutakwa labda mtu kukupenda, kutaka kukujua zaidi, yes.
Yeah.
Lakini what was the other thing you said? Hiyo cha kwanza ulisema nini?
I mean, namna ambavyo mentality ilipo ya watu wengi, wanaamini ukiona mtoto mzuri kama wewe, wanaamini wasanii wengi wa hapa hawezi tu kaishia kwenye kufanya kazi, so kuna namna watataka kutengeneza mahusiano and everything.
No, it's not like that kabisa.
Okay.
Wengine wapo in relationships, wengine walikuwa married, wengine walikuwa.
Nani yuko married katika uliofanya nao kazi?
So I don't know who is married right now, lakini all right, but and so no, haikuwa hivyo 'cause hiyo ni kazi kama kazi nyingine.
Okay, hakuna ambaye yuko married katika uliofanya nao kazi. Yeah.
Lakini pia mimi mwenyewe nikiwa on set, hata kama vitu kama hivyo zikitokea, because mimi ni mtu ambaye nipo very professional kama you can see right now.
Yeah. Yeah.
I just say no and yeah, kwa sababu I just go there to work. So
Okay. Una agency ama unafanya tu kwa kujitegemea?
Sina agency, no.
Okay. So unajisimamia mwenyewe sasa hivi.
No.
Wewe ndo manager, ndo kila kitu mwenyewe.
Yes. I mean, naweza nikasema my mom is my manager, lakini sio kwamba official manager, lakini kwamba tu like ananisaidia, ananisupport, na pia tunajadiliana for everything that nafanya.
Wow. Okay. Okay.
Yeah.
Familia nyingi za Kitanzania wengi wamekuwa ni wazito sana kuwaruhusu especially watoto wa kike kuingia kwenye entertainment. Imekuwaje familia yako imekuwa very supportive na kama unavyosema mama yako anakusupport?
I mean, naelewa their worry because the entertainment industry, it can be a bad place sometimes. So naelewa the worry.
Yeah.
Lakini mimi luckily my parents walikuwa na exposure, my mom sana sana. And so, mimi kuishi nje and all these things, kupata exposure, iliwasaidia sana kuwa accepting.
Okay.
Na pia ni jinsi ulivyomlea mtoto wako. Kama ulimlea mtoto wako kuwa mtu ambaye anajiheshimu, ambaye anajitambua, ambaye anaweza akasimama mwenyewe, that's fine because it's not just entertainment, ni popote unapoenda unaweza ukakutana na all kinds of things.
Yeah.
And so it's just up to parents kuwalea watoto wao kusimama wenyewe, yani to be able to stand on themselves na ku respect themselves pia.
Okay.
So naelewa the worry. It's not just in entertainment, ni everywhere. Kila mzazi ana worry kuhusu their kid.
Yeah.
Hata nilivyoenda UK, my mom alikuwa super worried. So naelewa kabisa. It's good for parents kuwa concerned, lakini as a parent, your responsibility ni kumlea mtoto wako kujiheshimu na kujitambua na pia kujua the difference between right and wrong.
Okay. Right.
So kama umefanya hivyo, that's fine. I think everything is fine. Yeah.
Okay. Baba na mama wote wanaishi Tanzania.
Actually, my dad passed away kama 5 years ago, lakini alikuwa anaishi hapa Tanzania, Dar.
Oh, pole sana. Okay.
Alikuwa mfanya biashara na my mom pia ni mfanya biashara and yeah, anaishi hapa Dar.
Anaishi hapa hapa. Okay. Katika video ambazo umefanya, niambie ni video ipi ulienjoy sana na kwa nini?
Actually, ni hii video ambayo tumemaliza ambayo it's about to come out ya Tommy Flavour na Mario.
Mario.
Yeah. Because nilienjoy sana kufanya kazi na Tommy Flavour. Tommy was very humble na Tommy na walinipa pia huge budget.
Okay.
Cause unajua ukianza ni tofauti na ukisha like pata experience na yani kama CV, unavyojenga your CV nini and all that stuff, unalipwa zaidi.
Yeah.
And so nilienjoy this video sana because walitoa huge budget kwangu. Pia kulikuwa na director kutoka nje. Yani ilikuwa this video inayotoka, yani you guys, you have to see this video, maana ni kama movie.
It's crazy.
It's like a movie.
Okay.
And so yani ilikuwa something about yani sijafanya ever, like proper acting, proper scenes, yani mtaona wenyewe.
Okay.
And so nilienjoy sana kufanya kazi na Tommy Flavour, na pia nilienjoy kufanya kazi na the stylist anaitwa Nasra Manara, Marana Beauty. So yes, this is the video ambayo nimeipenda the most.
Okay. Katika video ambazo umefanya, Nitongoze ndo video ambayo ilikuwa na watu wengi sana, location.
Yes.
How was it?
It was fine. Yani how was it, how? Yani kwenye
I mean like kwa sijajua mlikuwa mnawekwaje katika makundi, kwa sababu nimeona kuna wanaume wengi sana karibia sio 200 kwenye ile scene hapo kanisani na nini. Sijajua kama kwenye hizo scene zote ulikuwepo ama tulicheza scene zako baada ya hapo ukaendelea na mambo yako mengine. Nataka kuelewa.
Nilifanya tu my scenes alafu yeah, hiyo ya parliament nini sikuwepo.
Okay. Au kuwepo.
Yeah.
Wow. So, how do you see the industry kwa upande huu wa models?
Yani sijakuelewa.
Industry ya Tanzania na namna ambavyo wana treat models and everything. Kwa experience yako ndogo.
I think it can be improved, of course, it can be improved kwa sababu models, vixens, sisi ndo basically tunauza the video with our beauty and all of that.
Sure.
And so I think it can be improved, lakini so far ukiangalia our history na ukiangalia the culture ya hapa, naweza nikasema kwamba it's doing well so far. We're lucky tuna wasanii kama like Diamond, Harmonize, Ali Kiba ambao wamefanya Tanzania like iwe on the map.
Yeah.
And so I don't know kama kuna kitu kingine like specific you wanted to know.
No, all that. Ni hivyo tunafikiri.
Yeah. Okay. Yeah.
Yeah. Okay. So, kwa level ya familia, una brothers ama sisters?
Na mdogo wangu wa kike.
Mko wawili tu?
Yes.
I see, mlikuwa wachoyo sana, mzaliaji wawili. Anafanya nini sasa hivi?
Anasoma.
Tanzania.
Yes.
Okay. Nice. Nikipita kwenye page yako ya Instagram unakula good time sana. Ni mtu ambaye unapenda sana kwenda mbugani, naona video nyingi sana. And by the way, kwenye bio yako pale nimeona umeweka emoji ya Simba kwa sababu ya jina lako pia ina backup hiyo.
Unapenda kusafiri sana?
I mean, luckily, by God's grace, nimepata fursa ya kusafiri. Like last year, nimeenda Barcelona, uni, nilienda UK. Napenda like kwenda like Ngorongoro, Serengeti, Zanzibar, all of those things. And yes, napenda like to have a good time.
Yeah.
Kila mtu anapenda a good time. Yeah.
Okay. Sasa hivi maisha yako kipi ambacho kimechukua nafasi kubwa kwenye life yako?
Right now, namaliza masomo, namaliza my masters.
Mwezi wa ngapi? Au mwaka gani?
This year.
Au this year?
Yeah, nitamaliza. Lakini pia my focus, because nipo Dar, ningependa kufocus more kwenye modeling side, kwenye entertainment side, kwenye mziki, kwenye kuwa brand ambassador, kwenye kubuild my profile kama an influencer, a socialite, na pia kugive back to the community na kuwa a good example kwa watu wengine na kuwasaidia watu who need the help.
Okay.
Yeah.
Mwanzoni ulisema kwamba unafanya biashara pia.
Yes.
Biashara gani unafanya?
Namsaidia mama na biashara zake.
Mama ana biashara gani? If you don't mind.
Hapendi kuweka her business out there.
Okay. Okay.
Yeah.
So unapata experience kidogo.
Of course, my mom and dad walikuwa ni wafanya biashara since nilikuwa mdogo. So business is something I grew up with.
Okay.
Walikuwa na biashara zao, their shops, their bureaus, their nini, the schools, all of that. And so nilikuwa naona first hand. So business is like in my blood basically.
Okay.
Na nimeenda chuo, nimesoma business, nimepata a lot of experience in business.
Nasoma business, yeah.
Kurudi, nimemsaidia mama in that one year, lakini pia nimepata fursa ya ku explore entertainment and now namsaidia still. Yeah.
Okay. So tunaenda kwenye maswali ambayo kidogo ni magumu lakini mepesi, right? How old are you? Watoto wengi wa kike hawapendi kuuliza hilo swali. Una umri gani?
Kwa nini hawapendi?
I don't know. Labda nikutana nao nitauliza kwa nini.
I'm 23.
23, miaka 23.
Yes.
Hobi yako ni nini?
Napenda kwenda gym.
Okay.
Napenda kuspend time na family and friends. Napenda kuimba, obviously, kumodel, makeup, beauty. Napenda kuogelea.
Okay.
Napenda kwenda beach. Napenda kuread, kuomba as well, reading the Bible.
Okay. Unasali sana. All right.
Yes. And yeah.
Okay. Do you see yourself baadaye ama sasa hivi as a wife material?
Yani I'm not wife, yani unasema I'm not wife material now?
No, na nasema unajiona kama wife material. Unajua kuna mtu mwingine anajiona, no, mimi sio type ya mke.
Ya kuwa a wife.
Yes. Kwako wewe unaionaje?
By God's grace, I'll get married one day, lakini kila kitu ni mpango wa Mungu.
Okay. Do you see unaweza ukavaa viatu vya kuwa mke? That's the question.
What is that? Yani sijaelewa.
I mean, like kutimiza majukumu ya mke. Kuwa mke is not about tu mahusiano. It's more than that. Umekuwa na mama, una experience, mama amekuwa na play part gani nyumbani? Do you see yourself unaweza ukaja kuwa katika hiyo level siku moja?
Of course, my mom is a very good example kwangu. I'm very grateful kwamba I have a mom like her. Amenifunza mengi na hopefully nitaweza kuzi apply in my marriage one day if I'll get married.
Okay.
Yeah.
If you will, you will get married. Why not?
God willing.
Are you single or taken?
I'm single, yes, I'm single.
Okay.
Yeah.
Unafanya nini nje na hivi vyote ambavyo umevifanya? I mean, unavisema kujiburudisha mwenyewe.
When you say kujiburudisha, like
For fun. What do you do for fun?
for fun, the things ambazo nimekuambia.
Okay, only that. Do you know how to cook?
Yeah, just those things. Of course.
Chakula gani tukija nyumbani kwako utatupikia vizuri kabisa?
Ah, mi siwezi nikakualika nyumbani kwangu, bro.
Kwa nini hutaki wageni?
I don't bring just anybody nyumbani kwangu. Just my family, my close friends, basi.
Oh, so no strangers.
Yeah. No strangers are allowed.
Why is that?
I mean, ndo
Ushakutana na matukio ama ni lifestyle yako?
nilivolelewa, nyumbani kwetu, my dad, my mom, yani sio sehemu ambayo yani anybody can just come.
Okay.
We need our privacy. Kuna family matters pia. And so the ones ambao wanakuja nyumbani ndo wataweza kuexperience those things.
Okay.
Yeah.
Now the question is, mtu yoyote, either your friends or whatever, wakija nyumbani chakula gani unaweza ukawapikia vizuri?
It depends on what is there.
Okay.
Groceries ambazo ziwepo.
What are you good at katika kupika?
My best thing kupika. My best thing kupika. My best thing kupika. My best thing kupika. I think pizza.
Pizza. All right. So unapika sana pizza. Nani umekuwa unamwangalia kama idol?
My mom. I love my mom so much. My mom ni mtu ambaye she's so hardworking, anampenda Mungu, anaishi vizuri sana na watu, na she's a hard worker.
Okay.
And so my mom ni my number one role model. Of course, Najifunza mengi kutoka from a lot of people, especially in this industry.
Okay.
Nimejifunza mengi in terms of work ethic na in terms of professionalism kutoka wasanii mbalimbali. I would say outside of my mom, kuna watu kama Michelle Obama, kuna watu kama Oprah, kuna watu kama Rihanna that kweli naona like I really, really admire them.
Okay.
Yes.
Sehemu gani ya mwili wako ni favorite zaidi kuliko nyingine?
My eyes.
Unapenda macho yako sana sana.
Yes.
Kwa nini?
I love my eyes. Huh?
Kwa nini?
I don't know. I just like them.
Okay. Wewe ni mtu ambaye unaweza kujichanganya kwenye public sometimes, ni mtu wa kupenda sana kuwa kwenye mikusanyiko ya watu. It's either party or whatever.
Well, nilipitia that stage, especially mwaka jana, mwaka juzi. This year naweza nikasema nimetulia zaidi. Of course, napenda sana kwenda The Waves in Mbezi.
Okay.
And so places like that, yeah, lakini ku club, kutoka sana, nimepunguza a lot, yeah.
Do you drink?
I drink, yeah.
Do you smoke?
Not, I don't smoke, no.
Okay.
Yeah.
Okay, nice. Sema chochote kile kwa watu ambao wanakufuatilia sasa hivi, is either kusema page zako unatumia majina gani Instagram, kama upo TikTok, uko Facebook, any platform ya social media.
Okay. Guys, my social media on Instagram, Facebook, and TikTok ni The Tanzanian Lioness. YouTube ni MADELEINE. Listen to my song Alamba. Continue to support me. Na I love you all so much.
Wimbo mwingine unatoka lini? Nadhani hilo ni swali la muhimu sana. Baada ya Lamba. Lamba ina miezi 11 sasa hivi.
Let me surprise you.
Okay.
Yes.
Can't wait for that.
Yes.
Alright, mimi naitwa Chris Favors. Anaitwa The Tanzanian Lioness, au sio? Ama unaweza ukamuita jina lake halisi MADELEINE, au sio?
Madeline.
Mimi naitwa Chris Favors. Thank you so much for watching, guys. See you next time.
Thank you.